Kabla tufike 2027 tutakuwa tunashuhudia makubwa haswa katika sekta ya siasa. Rais William Ruto wakati alipokuwa na ziara ya maendeleo katika kaunti ya Nairobi aliweza kushuhudia makelele na aibu kwa mkutano wake hadharani. Ni kipi hiki ambacho kiliweza kufanyika? Hayo ndiyo naenda kukueleza, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Wakati Rais William Ruto walipofika katika eneo la Korogocho, aliweza kushuhudia makelele wakati mwakilishi wa wodi katika wodi hiyo ya Korogocho ambaye anaitwa Absalom Odhiambo alipopokea kipaza sauti na kutishia kupambana na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna. Makelele yakatanda, Rais William Ruto akishuhudia. Kulingana na chapisho hili limeweza kuripoti na kusema ya kwamba Korogocho MCA Absalom Odhiambo, who had earlier issued threats against Edwin Sifuna, faced a dramatic moment after being openly rejected by his own constituents right in the presence of William Ruto. William Ruto ndiye alikuwa anawakabidhi nafasi wazungumzaji, akampatia fursa ya kuzungumza Rais William Ruto akiwa juu ya gari wakati alipokuwa na ziara hiyo rasmi ya maendeleo. Wakati mwakilishi wodi huyu alipozungumzia mambo ya kumtishia Edwin Sifuna ambaye ameonekana kuwa na umaarufu mkubwa haswa katika sekta ya siasa, aliweza kupigiwa makelele. I want to put this into perspective so that we can understand the context, kwa sababu yale ambayo yalishuhudiwa nobody was expected, na even President William Ruto akashuhudia vile makelele yalianza, na haya yote yanamaanisha nini? Kwa sababu Ruto hakuingilia akati, waliweza kumkataza. Makelele haya mbele ya Rais William Ruto yanamaanisha nini? Point number 1, Sifuna's wave is uncontrollable. Edwin Sifuna ameanzisha mchakato ama movement ya kutembea katika sehemu mbalimbali humu nchini, Linda Ground Movement, ambayo inaungwa mkono na wale ambao tunasema ni waasi katika chama cha ODM, kwa sababu walisema ya kwamba hawawezi kutii yale ambayo Oburu Odinga anayasema, kwa sababu yeye anawapeleka katika serikali jumuishi na hawataki, wanataka shughuli zile ambazo za demokrasia ziweze kuzingatiwa. Sasa huyu mwakilishi wodi alikuwa anataka kumfurahisha Rais William Ruto kwa kusema ya kwamba ataenda kupambana na Edwin Sifuna kuhakikisha ya kwamba utulivu umerudi haswa katika kaunti ya Nairobi kwa upande wa siasa. Kumaanisha ya kwamba yeyote ambaye anataka kumzuia Edwin Sifuna kuendelea na mchakato wake wa kisiasa atagonga mwamba liwe liwalo liwana liwe, hawezi kufaulu. Niliona Edwin Sifuna aliweza kujaza wakati alipoenda kule Kitengela katika kaunti ya Kajiado, na sasa hivi weekend hii atakuwa kule Kakamega, ingawa Oburu Odinga na baadhi ya wana ODM pia wamepanga mkutano mwingine Siaya na mkabala mwa Kakamega ili kupima hali vile itakuwa ya kisiasa, kwa sababu Oburu Odinga Siaya ni nyumbani mwao. Ikiwa watashuhudia uchache wa wafuasi na Edwin Sifuna ajaze, kutakuwa na kizungumkuti hasa kwa siasa za serikali Jumuishi. Na habari zile ambazo tumezipokea, nitafanya huu uchanganuzi hapo baadaye, kwamba kuna madai kwamba kuna hela zimetolewa kwa wafuasi fulani ili kuzuia mkutano wa Edwin Sifuna kufaulu katika kaunti ya Kakamega, lakini hayo tutachanganua hapo baadaye. Kwa hivyo Sifuna ni tisho kubwa haswa katika sekta ya siasa za taifa la Kenya sasa hivi ikilinganishwa na vile hata Rigathi Gachagua amekuwa akishawishi Wakenya katika mchakato wa kusema ya kwamba one term, one term, one term. Niliona Ruth Odinga wakati alipokuwa anafanyiwa mahojiano katika televisheni ya KTN aliweza kumutetea Edwin Sifuna na akaitisha mediation, yani mazungumzo ya kuwaleta pamoja, kwa sababu imeonekana ya kwamba sasa hivi chungwa limekatika katikati. Kipande kimoja kimeenda kwa Oburu Odinga, Gladys Wanga na wale ambao wanaunga mkono serikali jumuishi, na kipande kingine kimeenda kwa Edwin Sifuna, Babu Owino, Anthony Kibagendi, Senator Richard Onyonka, Caleb Amisi, Godfrey Osotsi na wengine. Kwa hivyo sasa hivi ODM imegawanyika, haipo pamoja vile ilivyokuwa wakati Raila Odinga alipokuwa na uhai. Na hapa ni tisho kubwa kwa sababu katika siasa za 2027 tutashuhudia mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa. Yule ambaye unadhani anaenda kushinda uchaguzi hatashinda, yule ambaye unadhani hawezi kushinda atashinda. Kwa hivyo kutakuwa na mabadiliko makubwa haswa katika siasa za mwaka 2027. Kwa hivyo Ruto aliweza kushuhudia makelele, na hii ni ishara tosha ya kwamba Sifuna yule ambaye atajaribu kumuguza atashuhudia yale ambayo hakuwa anatarajia, kwa sababu huwezi mtuliza ama huwezi kutuliza mawimbi ya kisiasa haswa katika upande wa Edwin Sifuna na vijana wa Gen Z, na baadhi ya Wakenya wengi wameungana katika mrengo huo ambao unaongozwa na Edwin Sifuna. Hapa ni kuonyesha ubabe wa kisiasa, na niliona Babu Owino ambaye yuko katika upande wa Edwin Sifuna akisema ya kwamba wanaunga mkono Rigathi Gachagua. So huenda na Stephen Kalonzo Musyoka tuliweza kumsikia akisema ya kwamba Edwin Sifuna waungane pamoja kuhakikisha ya kwamba umechukua uongozi katika mwaka wa 2027, but tutakuwa tunasubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea hapa katikati kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Na Edwin Sifuna penye amefika anastahili kushikilia hapo hapo, ikiwa atatazama ama wafuasi wake watatazama kanda hii wamweleze ya kwamba penye imefika. Najua opportunity comes once in life. Vile amekuwa na umaarufu mkubwa, maybe akiingia katika mrengo fulani huenda siasa zake zitaanza kudidimia, kwa sababu akiingia katika mrengo huo ataambiwa maybe utakabidhiwa nafasi ya uspika katika bunge la kitaifa ama bunge lile la seneti, ama aambiwe rudi kwa kiti ambacho anashikilia kwa sasa cha useneta katika kaunti ya Nairobi. Lakini akiendelea vile alivyo sasa hivi, awe na chama chake cha kisiasa, ataitishwa kwa meza kwa mazungumzo na anaweza kuwa hata deputy president. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo na atia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also have our subgroups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.